It is not that we have given him something. Bwana asifiwe. Lakini ni kwa neema. Bwana asifiwe. Katika kitabu cha Nyakati, First Chronicles chapter 16 verse 34. First Chronicles chapter 16 verse 34. The word of God tells us that, oh, give thanks to the Lord, for he is good, for his mercy endures forever. First Chronicles chapter 16 verse 34. Oh, give thanks.
Bwana. Naposoma Biblia katika kitabu cha Luke, in the book of Luke chapter 7 verse 36 downwards, tutamwona yule mama ambaye alikuwa amejawa na dhambi. He was full of sins. Lakini akachukua hatua ya kwenda kubondeka mbele ya Bwana. Bwana asifiwe. Na unaposoma in verse 37 inasema, "Therefore I say to you, our sins which are many are forgiven." Therefore I say to you, our sins which are many are forgiven. Bwana Yesu asifiwe. Huyu mwanamke tunamjua vizuri, alikuwa amejawa na dhambi nyingi sana, lakini akachukua hatua ya kwenda mbele za Mungu na akabondeka, akaanguka mbele za Mungu na akalia machozi, akakumbuka zile dhambi ameweza kutenda mbele ya Mungu, na hayo machozi yake ambayo aliweza kuyamwanga akayatumia kumsafisha Yesu miguu yake kupitia nywele zake, na kupitia kwa hilo jambo la kubondeka, Bwana Yesu akasema, angalia huyu mwanamke alikuwa amejawa na dhambi nyingi, lakini dhambi zake zimesamehewa. Pia nasi asubuhi ya leo tuko kama huyo mwanamke, tumejawa na dhambi, tumetenda mambo mengi ambayo hayawezi kumpendeza Mungu, lakini tunapochukua hatua ya kwenda kubondeka mbele za Mungu, hakika Mungu anatusamehea. Nimeanguka miguuni mwako. Tuanguke mbele za Bwana. Naomba tuweze kuanguka mbele za Bwana kama huyo mwanamke jinsi aliweza kuanguka. Wapendwa, tuweze kuanguka mbele za Bwana. Wacha tukaweze kuanguka mbele za Bwana. Na najua kwamba Mungu wetu ni mwaminifu, ataenda It says that our Lord is merciful and he is gracious, slow to anger, and abounding in mercy. He will not strive with us or keep his anger forever. He has not dealt with us according to our sins, nor punished us according to our iniquities. For as heaven are high above the earth, so great is mercy towards who fear him. As for
Tele, umejawa na rehema na neema tele.
Our God is so faithful, and through the word that we have proclaimed, is going to heal us. Ataenda kutuponya magonjwa yetu, na kama tumeingia hapa tukiwa wagonjwa, tuko na imani ya kwamba tutaenda kuponywa. Hata wale ambao wako mahospitalini, I have faith that they are going to be healed. The Bible says that in the book of Matthew 21, 20, 20, chapter 21, verse 21 to 22, that assuredly I tell unto you that if you have faith and do not doubt, you will not only do what was done to the fig tree, but will also cast the mountain, and the mountain shall move into the seas. And whatever you ask through prayer, believe you have received. The other prayer part is about the church. We pray for our church and the entire churches in the world. Through the church is whereby we are going, through the leaders of the church who are in the church, are the one who are going to teach the word of God. And the devil has tried. Shetani amejaribu kuangamiza viongozi wetu kwa kupitia kanisani. Kwa hivyo nataka tuende mbele za Mungu. We commit the church before the Lord. The church is the light. In the book of Matthew, Peter was told, and you, Peter, you are the stone, and on you I will build a church, and gates of hell shall not prevail in my church. So let us proclaim that through the church,
Leading us in pastures in the name of Jesus Christ, O King of glory.
Mataifa yote yanakufahamu kuwa wewe ni Mungu usiyeshindwa.
Mataifa yote yanakufahamu kuwa wewe ni Mungu usiyeshindwa. Mataifa yote yanakufahamu kuwa wewe ni Mungu usiyeshindwa.
Tuamini na tuombe. Baba, tunakushukuru, tunasema ni asante. Ni kweli mataifa yote yanakuabudu yakisema wewe ni Mungu usiyeshindwa, haushindwi na jambo lolote. Kupitia kwa kipindi cha maombezi, Baba, tunakushukuru, tunasema ni asante kwa vile utaenenda kuwa pamoja nasi. Tunakushukuru Bwana kwa vile unaenda kutuponya magonjwa yetu. Maandiko inasema ya kwamba unatusamea magonjwa yetu, unatusamea dhambi zetu na unatuponya magonjwa yetu yote. Bwana, niko na imani ya kwamba unaenda kutekeleza kulingana na uweza wako, e Bwana wa majeshi. Baba, tunakabidhi makanisa yote mikononi mwako. Baba, tunatangaza umoja, tunatangaza ulinzi wako
Amen, amen. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. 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 Amen. Tunashukuru Mungu asubuhi ya leo ametupatia uzima. Ni wakati mzuri tuweze kuanza ibada. Mwambie mwenzako karibu katika ibada, umsalimie. Alafu wakati huo nataka usimame pamoja naye, mwambie tusimame. Unamshika mkono, mwambie tusimame. Wakati huo huo nawaalika praise and worship kwenye madhabahu. Tusipoteze muda, praise and worship kwa madhabahu. Ni wakati mzuri Bwana ametupa wa kuweza kumwimbia. Mwambie mwenzako sio kawaida. Mwambie sio kawaida. Sio kawaida. Mwambie nimemuona Bwana kwa maisha yangu. Mwambie nimemuona Bwana kwa maisha yangu. Kuwa hai sio kawaida. Kuwa hai sio kawaida.
Kuwa hai si kawaida.
Bwana Yesu asifiwe. Juzi nilikuwa nimetembelea MSF pale. Nikajua kabisa sio kawaida. Kwa macho ya binadamu tunaweza kuona kwamba ni kawaida kwamba tuko wazima tumekuja hapa. Ukienda pale unapata watu wanashindwa kukula. Wakijaribu kumeza chakula kinatoka. Umempa Mungu nini siku ya leo uko hai? Bwana asifiwe. Sijui kama mtu anasema kwa moyo wake asubuhi ya leo ya kwamba mimi nataka nimtukuze Mungu kwa maisha yangu. Ningetamani tuendelee kuanza katika ibada yetu. Leo itakuwa ni ibada special kidogo, kwa kuwa tutakuwa tunafanya rehearsal ya kuweza kuabudu. Naomba tuweze kuomba. Baba, katika jina la Yesu Kristo tunashuka mbele yako. Tunaomba ukatutangulie katika ibada hii. Sisi ni vyombo tu na tunashuka kwako. Tunaomba ukatuweke kando kwa kazi yako njema. May you sanctify us for the divine purpose that you have for us today. Sisi tusionekane, bali wewe Bwana ukaonekane. Tunachagua kupungua na wewe ukaonekane, na sifa na utukufu zikakurudie wewe. Makosa ambayo tumekutendea Bwana ukatusamehe, na wakati tunainua sauti zetu kwako zikawe kama manukato. Wacha Bwana utukufu wako ukaonekane, na jina lako Mungu litainuliwa na litapewa sifa. Amen. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Mwambie mwenzako ni wakati wa kumwabudu Bwana. Ni wakati wa kumwabudu Bwana. Zaburi anasema, Zaburi ya 63, Psalm 63, Psalm 63 verse 1. Psalms 62, Psalm 63, Psalm 63 verse 1 inasema, nafsi yangu inakuonea kiu, mwili wangu wa kuonea shauku, katika nchi kame na uchovu isiyo na maji. Ndivyo nilivyokutazama katika patakatifu, nizione nguvu zako na utukufu wako. Maana fadhili zako ni njema kuliko uhai, midomo yangu itakusifu, ndivyo nitakavyokubariki maadamu ni hai. Kwa jina lako nitainua mikono yangu na nitakusifu Bwana. Bwana asifiwe. Asubuhi ya leo natamani ukazungumze tu na moyo wako. Ambia Mungu, nimekuja kukuabudu. Mwambie Mungu, unanijua vema kutoka mahali nimetoka. Mwambie Mungu, unanifahamu. Inua kinywa chako tu ukaanza kumwambia Mungu kwa maneno yako wewe mwenyewe. Mwambie wewe Mungu, unanifahamu vyema toka tumbo la mama yangu ulinijua, na wakati kama huu unanifahamu, na kwamba nakuja mbele yako nataka nikuabudu Bwana,
Before I was made in
maana wewe unaweza na hakuna mwingine kama wewe.
mighty,
Wewe Bwana umeinuliwa juu ya kila jambo, na hakuna wa kuabudiwa ila ni wewe Bwana.
you chose me. May restore me.
Hakuna wa kupewa Umeketi juu sana kwenye kiti cha enzi, umejivika utukufu, wewe ni Mungu. Kweli wewe ni Mungu.
Wewe ni Mungu haubadiliki. Wewe ni Mungu haubadiliki. Wewe ni Mungu haubadiliki. Wewe ni Mungu haubadiliki. Wanakujua wewe ni Mungu haubadiliki tangu zamani, haubadiliki.
Yafanye maisha yangu yawe ya kukuabudu wewe, ufanye uhai wangu Baba uwe wa kukusifu wewe, maana pekee wastahili heshima na utukufu, mwenye nguvu na uweza ni wewe. Yafanye maisha yangu Baba yawe ya kukuabudu wewe, ufanye uhai wangu Baba uwe wa kukuabudu wewe, maana pekee wastahili heshima, utukufu, mwenye nguvu na uweza ni wewe, ni wewe, ni wewe wa kuabudiwa, ni wewe, ni wewe, ni wewe wa kuabudiwa, ni wewe, ni wewe, wa kupewa sifa na utukufu na heshima, ni wewe, mwenye nguvu na uweza, ni wewe wa kupewa sifa, wa kupewa sifa na utukufu na heshima, ni wewe mwenye nguvu na uweza, ni wewe. Mwenye nguvu na uweza ni wewe, mwenye nguvu, mwenye nguvu na uweza ni wewe. Oh, mwenye nguvu, mwenye nguvu na uweza, Kanisa, inua mikono yako, mwambie mwenye nguvu, mwenye na uweza. Tunatambua wewe ni mwenye nguvu, mwenye na uweza. Hakuna wa kukupinga, wa kulinganisha na wewe, mwenye na uweza. Umetuokoa kwa damu ya dhamana sana, mwenye na uweza. Kitu gani Bwana wetu, mwenye nguvu na uweza ni wewe. Umetupenda kwa pendo kuu Bwana, mwenye nguvu na uweza ni wewe. Kwa mkono wako mwenye nguvu, mwenye nguvu na uweza. Sema mwenye nguvu na uweza. Kanisa, inua sauti yako, mtambue Mungu, mwambie wewe Mungu ni mwenye nguvu, una uwezo, ulitengeneza dunia ukaumba na misingi yake, umestahimilisha kila kitu hadi siku hii ya leo kwa nguvu zako. Umeniumba mimi, umenifanya jinsi nilivyo. Ni kwa uwezo wako ninaishi, ni kwa uwezo wako ninatembea, ni kwa uwezo wako nina nguvu. Bwana, wewe ni mwenye nguvu, haulinganishwi. Hakuna wa kusimama nafasini mwako. Wewe unasimama peke yako, hakuna wa kulinganisha na wewe, hakuna wa kufananisha na wewe, hakuna, hakuna. Yeah, mwenye nguvu Bwana, uliwamaliza maadui wa Israeli Not receive anything unless it comes from the Lord. Tunataka kutangaza kwamba tumepakwa mafuta mabichi, ya kwamba Mungu ameinua pembe yetu ya ushindi. Katika maisha haya hakuna kushindwa, hakuna kulemewa, kwa sababu Mungu ametupa ushindi. Ushindi tulio nao tumepokea kutoka kwa Bwana, maana mtu yeyote hawezi kuwa na kitu chochote isipokuwa kilichotoka kwa Bwana. Asante Yesu kwa mafuta, asante kwa upako, asante kwa uhai, asante maana Mungu wetu unaishi ndani yetu na umetufanya kwa jinsi tulivyo. Nimepakwa mafuta mabichi, pembe yangu umeinua, ndiyo maana nina uhakika nitashinda, mimi ni mshindi. Nimepakwa mafuta mabichi, pembe yangu Bwana umeinua, ndiyo maana nina uhakika nitashinda, mimi ni mshindi. Nimepakwa
Mafuta mabichi,
yangu
pembe yangu umeinua,
umeinua, ndiyo maana
ndiyo maana nina uhakika nitashinda, mimi ni mshindi.
nina uhakika nitashinda, nitashinda.
Nimepakwa mafuta mabichi,
Pembe yangu
pembe yangu umeinua, ndiyo maana nina uhakika
ndiyo maana nitashinda,
nitashinda, mimi ni
mimi ni mshindi. Mara tena nimepakwa
mafuta mabichi,
pembe yangu
pembe yangu
umeinua,
umeniinua,
ndiyo maana
ndiyo maana nina uhakika nitashinda, mimi ni mshindi.
nitashinda, mimi ni mshindi. Ndiyo maana
Ndiyo maana mafuta mabichi,
pembe yangu
pembe yangu
umeinua,
umeniinua,
ndiyo maana
ndiyo maana nina uhakika nitashinda, mimi ni mshindi.
nitashinda. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nikupatie picha nzuri ya wimbo huu ambao tunaimba. Kuna mnyama anaitwa kifaru, rhino. Rhino anakuwa na pembe pale mdomoni mwake, niseme kwenye pua pande ya juu, na kuna vitu viwili ambavyo Mungu alimpatia kifaru. Kitu cha kwanza alimpatia nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Kifaru ana nguvu nyingi sana, anaweza kupiga ukuta kama huu akaubomoa. Kitu cha pili, Mungu alimpa huo upembe kama silaha. Bwana Yesu asifiwe. Wakati tunasema ya kwamba pembe yetu ama pembe yangu imeinuliwa, Kwamba ile silaha ambayo Mungu amenipa ina nguvu, inatenda kazi. Biblia inasema ya kwamba na vita vyetu si vya mwili na nyama ama damu, bali silaha zetu zina nguvu ndani ya Yesu Kristo kubomoa kila aina yote ya falme na kuteremsha wafalme waliojiinua. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kwa hivyo nataka tutangaze ya kwamba silaha zetu za kiroho zina nguvu, zinatenda kazi, zinapasua miamba. Haleluya. Zinaharibu kila aina yote ya vita iliyoinuliwa. Bwana Yesu asifiwe. Inua tu sauti yako, mwambie silaha yangu ina nguvu, nguvu za kufanya kazi, to destroy, to pull down in the name of Jesus, to destroy, to bring down every authority that is not in the will and according to the will of God. In the name of Jesus, nina ushindi ndani ya Kristo. I have found my victory in the Lord. I am not defeated. I am not delayed. I am not a failure. In Christ Jesus, I have my victory. I love my victory. I have my victory. I have found, I declare in the name of Jesus, I have my victory. Circumstances cannot put me down. Circumstances cannot put me down. I am in Christ an overcomer. In the name of Jesus. Umeinua. Oh, ndio maana nina uhakika nitashinda. Mimi ni mshindi. Nimepakwa. Sisi wote peke yangu umeinua, ndiyo maana nina uhakika nitashinda.
Nimepakwa mafuta mabichi, peke yangu umeniinua, ndiyo maana nina uhakika nitashinda. Mimi ni mshindi. Tuna hakika kweli ndani ya Bwana tutashinda. Sisi ni washindi wa Mungu. Haleluya. Aya, aya, aya.
Alimpa Yohana uwezo wa kuona, akaona wazee 24, maserafi pamoja na makerubi wakiinama na kusujudu mbele zake, kumaanisha kwamba katika ulimwengu wa kiroho Mungu anaketi katika sifa na ibada, nothing else, nothing else. Mungu anapenda sana wakati ambapo anaabudiwa, kwa sababu Mungu ana vitu vyote, all things, name it, kitu ambacho unafikiria unahitaji Mungu anacho, lakini kitu ambacho Mungu hawezi kufanya ni kujiabudu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
God cannot worship himself. God delights, anafurahia wakati ambapo anaona watu wake wanamwabudu. Hallelujah. Nataka tuiname mbele za Bwana. Just bow before the Lord in honor of God. Mwambie Mungu, ninaweza kuwa katika maisha yangu sijawahi kukuabudu, sijawahi kukusujudia, lakini siku ya leo I bow before you. I bow before you. Kuinama mbele za Mungu ni ishara ya kuheshimu, ni ishara ya kusujudia, ni ishara ya kumheshimu Mungu. Just bow before him, mwambie Mungu, ninakusujudia leo. I bow before you, King of Kings, the Lord of all glory, the Lord that has made my living body, the Lord that has given me breath of life. Ninakuabudu Bwana, I worship you. I worship you with everything that is within me. Be it this body that you have given me, Lord, I will not withhold it from you. I worship you. I worship you. Ndio maana tumetenga ibada hii Bwana, tukuabudu, tukusujudie, tukuite Mungu, tuseme jinsi ulivyo, jinsi matendo yako ni makubwa katika maisha yetu. You are worthy of all praise. You are worthy, you are worthy. You are worthy, Lord. We give you praise. We magnify you, our Father. Hatuna Mungu mwingine. Saa Bwana wetu, angalia jinsi ambavyo umetusaidia. Wengine wetu hatukuwa na chochote, hatukuweza kuitwa chochote, lakini wewe umetufanya, umeifanya pumzi yetu, umeufanya
Atakuwa hela yako wakati unahitaji hela. Atakuwa uponyaji wako wakati uko mgonjwa. Atakuwa uzima wako wakati unajihisi chini. Mungu ni nguvu yetu. Biblia inasema ya kwamba jina la Mungu ni ngome yenye imara, wenye haki ukimbilia. Inasema tena ni msaada wa karibu wakati wa shida.
Amen.
Mungu ndiye aliye, akisema anatenda.
Amen.
Nataka tuimbe tena, lakini usiseme sasa pokea sifa ya mioyo yetu. Sema pokea sifa ya moyo wangu. Personalize it, make it yours. Mwambie pokea sifa za moyo wangu, Mungu ni mmoja tu. Pokea sifa, pokea sifa za moyo wangu, Mungu ni mmoja tu. Mara tena pokea sifa, pokea sifa za moyo wangu, Mungu ni mmoja tu. Pigia Yesu makofi.
Amen.
Shangwe na vigelegele.
Amen. Hallelujah.
Amen, amen.
Asante Bwana.
Amen. Amen. Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Mwambie mwenzako bado.
Bado.
Ndio tunaalika sasa, ndio tunaalika. Bwana asifiwe.
Amen.
Ningeomba praise and worship wanaweza chukua viti kidogo tu, tufanye program zingine kidogo alafu tunaendelea. Bwana asifiwe. Tuwapigie makofi wana praise and worship. Wana serve kionjo. Tunaamini kwamba Mungu anaendelea kututengeneza kwenye mioyo yetu.